Ninamshukuru Mungu kwa neema yake, ninamshukuru Mungu kwa upendo wake, ninamshukuru Mungu sana kwa wokovu wake, na ninamshukuru Mungu kwa upendo wake anaozidi kuonyesha kwangu, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wake, yani mchungaji Mbarikiwa, kwa moyo wa kunipenda kiasi hiki. Hapo katikati nilisema kwamba katika clip ambayo nilizungumzia, ni YouTube short ambayo nilizungumzia kwamba ni kwa nini mabinti wa kikosi kazi hawataki au wanakataa kuolewa na vijana wa nje ya imani yao. Niliposema kwamba vijana wanapenda maua, hawapendi maboga yake, yani wanapenda mabinti walivyo, ni wanajituma kwenye kazi, ni wacha Mungu, ni ukimuoa huyu ndo utakuwa na amani na nini. Nikasema lakini hawapendi maboga, yani wanapenda boga ila hawapendi ua, wanampenda mtu, hawapendi mifumo inayokuwa imewafanya vile. Pale pia nikaongea kwamba watu wengi wanasema hawa lile kanisa watu wameokoka, lile kanisa watu wametulia. Lakini akimalizia pale anakuja kumalizia kwamba lakini mchungaji wao ni mkali, mchungaji wao ni mkoloni. Yule mchungaji ni mkali anapitiliza bwana asi. Lakini asijue kwamba mwanzoni ametangulia kusifu lile kanisa kwamba lile kanisa wanapendana, wana umoja, hawana unafiki. Huwezi kukuta huyu anachukiana na huyu, huwezi kukuta wanagombana, wamekunjana mahali wanagombana, au wanasemezana kwa matusi, au unakuta labda pengine mabinti mle kanisani yani wametulia, kama ni vijana wametulia, kama ni wametulia. Ukiwakuta kwenye maombi wanaomba kwa moyo, kuta kwenye kusifu wanasifu kwa moyo, kuta kwenye kusikiza injili wanasikiza kwa moyo na kwa utulivu. Hawa wale watu wameokoka. Ila anatangulia kusema hivyo, akakuja kumalizia kwamba lakini mchungaji wao ni mkoloni. Na sijui kwamba ukoloni au ukali ambao yeye ameuona kwa mchungaji ndio huo ambao umetengeneza mfumo wote aliyouona. Lakini kwa bahati mbaya unakuta mtu anapenda kile kitu, anapenda matokeo, lakini hapendi mfumo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20, maandiko yanasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wadumuo kufanya madhambi, wanaofanya makosa, kosa la mtu litumie kuwa fundisho kwa watu wengine. Najua ni hiki nilichokifanya mimi au kilichotokea ni kosa ambalo limewafundisha watu wengi ambao wanaweza kuwa wanatamani kuja kikosi kazi, kujua kikosi kazi ni watu wa namna gani, lakini pia kujua moyo wangu mimi ni moyo wa namna gani, na kuwa na mengi ya kujifunza kwa nikijua kwamba wengine wamejifunza kupitia kosa hili. Lakini pia kusema wamejifunza kupitia kosa hili sio kwamba basi ndo wajiendekeze na kuona na mimi mbona sifa ali, mbona sifa, hapana. Neema zinatufundisha kukuta wewe kwa kufanya tu hivyo inakuwa ni mwisho wako na unapotelea hapo. Mithali 27 na mstari wa 17, maandiko yanasema chuma unoa chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma, na hivyo ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mimi najua kwamba rafiki anayekupenda ni yule rafiki ambaye atakwambia kuna matongotongo huu mwe tu matongotongo haya ili uwe msafi kabisa kabisa. Sio rafiki ambaye anaanza wewe msafi, yani wewe hakuna kama wewe, yani wewe, yani hakuna kabisa, hakuna kama wewe. Lakini kumbe wakati huo akitoka pale na kusema pembeni, huyo rafiki ni mnafiki, ni mbaya sana. Lakini hapa maandiko yamesema chuma unoa chuma, na hivyo ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Nasoma tena Mithali 28 na ule mstari wa 13 unaosema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Na 23, Mithali hiyo 28 23 nasema amkemee mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya yule mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kumbe Biblia ilijua kwamba wapo watu ambao wanajipendekeza, wewe mchungaji amekuonea sana, yani unajua wewe sifa hivi kweli, wewe sifa unaweza ukakosea kweli, yani mchungaji amekuonea sana, mchungaji amekuonea, wewe mchungaji hapana, wewe. Anayekwambia makosa yako ndiye mtu mzuri, anayemkemea mwenzake hatimaye atapata kibali, hata kama haitakuwa haraka haraka, lakini hatimaye atapata kibali kuliko yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Sasa mimi mwenyewe nimekuwa nikiongea mara nyingi kwamba tujifunze kwa mtu aliyekosea, kwamba kwa kosa lote ambalo mtu anaweza kama amelifanya, bado rehema za Mungu zipo na ziweze kumsaidia na kumrehemu. Na baada ya kusoma maandiko hayo, nieleze sasa nini kilitokea, maana kila mmoja anajiuliza Sifa amefanya nini, Sifa amefanya kosa gani? Kila mtu anabaki kwenye kiulizo, na siku zote Mungu anamsamehe mtu, au hata kama ni mwanadamu anamsamehe mtu ambaye ametubu kweli kweli, sio yule mtu ambaye anasema nisamehe. Kuna kitabu hapa kinazungumzia habari za kutubu, na naweza nikasoma kwa uchache tu kwa juu, ukikitaka utaweza kukipata 0769015164. Kinasema hivi: kutubu kunakoweza kufanya uwe na uhusiano mzuri na Mungu au watu uliowakosea kuliko vile mlivyokuwa kabla Ya kukosana. Kupitia kitabu hiki utafahamu kusamehe kuna kuondoa kinyongo au aina yoyote ya uchungu kwa mtu aliyekukosea. Kutubu ni zaidi ya kumwinamia mtu, kugaragara chini, kulia machozi, kujipendekeza kwa vizawadi zawadi au neno nisamehe jamani, nisamehe. Pia utafahamu kutubu vibaya ambako ndiko wanakotubu Wanyakyusa, wanasiasa, umoja wa makanisa ya Kipentekosti kunavyozidisha tatizo na uhasama au kuharibu mambo zaidi. Kitabu hiki ni mpatanishi wa kweli. Watakaopatana kwa kuongozwa na kitabu hiki wanaweza wasikosane tena mpaka kufa. Ni kitabu kinachozungumzia habari za kutubu. Humu ndani imeelezwa kwamba huwezi kwenda kuomba msamaha kwa mtu bila kujua kosa lako. Yaani mimi nisamehe, mtu amekukanyaga labda, amekukanyaga, amekuumiza kidonda kikubwa sana tu, unamwambia, anakuja kusema nisamehe, nisamehe sana, umekosa nini, umefanya kosa gani? Ah, nisamehe tu kwa yote yote. Huyo mtu ambaye anakuja kutubu akiwa hajui kosa lake, ni vyepesi sana kukosea na pengine kuharibu zaidi ya vile ambavyo alikuwa hajakosea. Sasa nimekusomea kitabu hiki kwa mtu ambaye labda unaweza ukakipata kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Sasa wengi wanajiuliza, Sifa amefanya kosa gani? Sifa kuna nini? Au Sifa amezini? Au Sifa amefanyaje? Yaani kila mtu anabaki na swali lake kwenye mabano. Kosa langu mimi najua hata nisipolisema wapo watu wengi ambao waliniona katika mazingira yale, kwa sababu yalikuwa ni mazingira ya wazi ambayo watu wanapita, watu wanatembea, wanaendelea na shughuli zao. Yaani ni mazingira ambayo watu ni wengi sana waliokuwa kwenye mazingira yale. Kwa hiyo najua kwamba mimi kwa sasa siwezi kujificha mara popote, yani siwezi kujificha popote, popote pale siwezi kujificha. Kwa hiyo najua kwamba wapo watu ambao waliniona pale na wakabaki na viulizo kwenye fahamu zao. Katika kukutana pale, yule mtu tukasalimiana vizuri, kama kusalimiana kwa mikono na baadaye kuhug vile, si nitumie lugha gani la huku naona wanasema kuwao, ile wao Sifa. Basi katika kule kuniwao au kule kuwao, yule mtu wa Mungu akanibusu. Sasa kikawa ni kitu kwanza nikashtuka pale pale. Ah, hapana, mimi nimepigwa busu. Hapana. Na moyo ukashtuka na nikaumia sana. Lakini baada ya pale pia zikawepo picha ambazo mimi ndo nikachukua sasa picha kama ukumbusho kwamba muona na mtu huyu katika mazingira haya, mimi ndo nilichukua picha kwenye simu yangu. Na baada ya pale akaja akawa amefika mtu wa Mungu ambaye tulikuwa na safari nyingine, basi tukaendelea na safari ikawa vile. Kwa hiyo hicho kitendo cha kupigwa busu kwanza kikaniumiza sana moyo, moyo ukaniuma sana. Na baada ya kutoka pale sikusema kokote, na moyo uliniuma sana, moyo uliniuma sana. Na yule mtu wa Mungu nikamwambia kwamba umenikosea sana, umenikosea sana, nimedhalilika sana, mimi sijawahi kupigwa busu kwa mazingira gani? Na nikiwa naona tu najua kwamba ni mtu ambaye sijawahi kumwahidi nitaolewa naye au labda, na najua kwa kusema hivi anaweza kanisikia, lakini na akawa shahidi wa maneno haya kwamba mimi sikuwahi kusema nitaolewa au kutoa ahadi yoyote ya sijui nini, mimi nitaolewa sijui nini, lakini kikawa ni kitu ambacho kikanikosesha raha. Kwa hiyo kule kukosa raha na kule kuumia kwamba mimi Sifa, mimi nimepigwa busu. Yaani nikawa kila nikifikiria nashtuka na moyo unaniuma sana. Kwa hiyo sikuongea kokote, yani sikumwambia mtu yeyote kwa sababu niliona aibu, niliumia, niliona aibu, nilifedheka sana. Basi baadaye mzee mwenyewe akawa amejua kwa njia zake mwenyewe, kwa msaada wa Mungu akawa amejua. Na baadaye akajiuliza kwamba kuna nini? Yaani Sifa akapigwa busu, Sifa na kupiga picha na kijana. Kwa ni kitu ambacho mzee mwenyewe kamkosesha, na najua hata hivi ninavyoongea wewe unayenisikia lazima moyo ushtuke na lazima ujiulize mawili matatu kwamba Sifa naye mjua, Sifa akapiga picha. Na kwa utaratibu wa kanisa letu au kwa misingi ya kanisa letu, hicho ni kitu ambacho si, yani hakipo kwamba kumkuta mtu yupo na mtu wa jinsia nyingine, wapo tu kule wanapiga picha, wana selfie, wapo kule wanapiga picha na ama hapa wanaenda kule wanapiga picha, wanapiga picha. Ni kitu ambacho hakipo na hatujalelewa kwenye misingi hiyo. Na kwa kusema hivyo, wapo watu wengi ambao mwingine haoni shida ninaposema hivi, mwingine anaona mbona kawaida kadogo. Mimi nilivyoona mchungaji anaongea vile nikajua labda ni dhambi kubwa, nikajua labda si Sifa amezini.
Kupiga tu picha na labda kwamba hivyo alipigwa busu. Sasa kosa liko wapi? Unajua Biblia imesema salimianeni kwa busu takatifu. Unajua, yani mwingine anaona ni kawaida ninavyoongea hivi, mtu hawezi kuona kwamba kuna shida yoyote, mwingine aone shida, anaona ni jambo dogo. Sasa kwa nini mchungaji alikuwa anaongea vile, mbona jambo dogo? Sijui nini? Hapana, sio jambo dogo. Mimi niliona ni jambo kubwa, na mtu wa Mungu mwenyewe nimwambia kwamba umenikosea sana, sijawahi kupigwa busu. Wengine wanaona ni jambo dogo, wanaona mbona kajambo kadogo, ndio hapo mchungaji anaongea kwa ukali vile anaongea, yani mchungaji huyu ni mkoro, ni mchungaji ni mkali. Hapana. Na cha kusikitisha ni kwamba wengi wanaona ukali wa mchungaji yule mchungaji kwamba mchungaji ni mkali, sijui nini, lakini kanisa wanalipenda, watu walivyo wanapenda, yani wanapenda watu tulivyo, ila wapendi mifumo tulionayo. Na wengine wamekuwa wakisema mara nyingi wanasemaga Mbarikiwa wewe ni mkali, ishia kuonya kanisa lako tu, achana na watu wengine, sijui nini. Haya, asante. Amekituonya watu wa kanisani sasa ambao tumeridhia na tumejifunza kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya Wayahudi, mkionyana, mkikemeana. Sija kuona mahali ambapo pameandikwa mkipongezana, sija kupaona. Na hii ni kwa sababu hii wachungaji wengi wanaogopa kuwakemea watu wao kwa sababu ya makosa waliokuwa wameyafanya, kwa kuogopa labda watawakimbia au kwa kuogopa labda sijui nini. Lakini mimi najua kwamba neno la Mungu lipo kwa ajili ya kumuonya mtu, kumuonya mtu na kumuelekeza kwa habari ya kosa ambalo amelifanya. Hata kama kosa wewe ukaliona ni dogo, lakini kazi ya mtu wa Mungu ni kulichambua lile kosa, kulifafanua, kama vile ambavyo wengi mnapenda mchambulie wema wenu kwamba yani hey, hakuna mwema kama Sifa, yani huyu Sifa huyu, yani Sifa, yani huyu ni mtu wa Mungu, ni mtoto mzuri, huyu binti anampenda Mungu. Kama vile ambavyo mtu angependa achambuliwe wema wake, yani kila mtu ajue ni mwema. Basi kazi ya mtu wa Mungu, sijai kuona mahali ambapo mtu wa Mungu ameandikiwa kwamba apongeze. Isaya 58:1 anasema usipige kelele wala usinyamaze, waambie watu makosa yao, waambie watu makosa yao. Yeremia anasema simama kwenye mlango wa mji, simama kwenye mlango wa hekalu, umwambie kila anayeingia makosa yake. Yani kila anayeingia usimsifie. Sijawahi kuona mahali ambapo mtu wa Mungu ameagizwa akasifie na kupamba, hapana. Ila mtu wa Mungu ameambiwa usiache kuonya, msiache kukusanyika na kukemeana na kuonyana, ili kusudi mzidi kuwa wasafi na kumpendeza Mungu na kuwa na miili ambayo itakuwa na utukufu wa wanadamu na kwa Mungu pia. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kaona kwamba hili jambo ni dogo, kwanza mchungaji ingetakiwa asingekuwa anawakemea hadharani, sijui mchungaji angekuwa anawafichia, si nini. Hapana, kama vile ambavyo ungetamani jema litangazwe kila mtu alisikie, na kama vile ambavyo mimi Sifa jina langu ni kubwa, kila mtu anamjua Sifa. Kwa hiyo kila mtu anaomba kwamba Sifa sijui nini sijui nini. Basi hivyo hivyo na kosa langu, hata kama mtu unaweza ukaliona wewe ni dogo, ila mimi sioni kama ni dogo, na ni kosa kubwa sana. Basi litumike kuwafundisha watu wengine wajue kwamba ukipita pale unaweza ukapotelea pale au ukanusurika. Sasa basi, kuna kitu ambacho mchungaji alisema kwenye klipu hiyo ambayo imeruka na wengine wamekuwa wakitukana, wengine wamefurahi, wengine wakiona namdhalilisha. Kuna comment niliona mtu alisema, mchungaji sasa namdhalilisha huyu mtoto, anasema amesema maziwa yake ni kama mzee. Mimi niliumwa sana kansa ya maziwa, niliumwa sana ugonjwa ambao niliumwa zaidi ya miaka karibia miaka 3, sikumbuki vizuri, lakini tangu 2015 mwishoni mpaka 2017 katikati kuelekea 2018 mpaka 2018, 2017 mwezi wa 10 wa 9 pale, kwa mara ya kwanza, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuoga mwili mzima. Zaidi ya mwaka nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima, nilikuwa naoga passport kwa sababu ya ule ugonjwa ambao ulikuwa mkubwa sana. Mimi mpaka sasa naona ni muujiza kwamba maziwa yangu yapo. Namshangaa Mungu, yangetakiwa yakatwe kwa sababu ya ule ugonjwa ambao nikaa nao muda mrefu bila matumaini ya kupona. Nilikuwa nikinywa dawa inakuwa kama napona kesho, yani maji yanachuruzika. Nikikaa hapa nilipokaa kwenye kiti hapa tayari pameshaloa, yani mwili nguo nzima imeshaloa, maji yanachuruzika na ni usaha na midamdamu, kitu ambacho nikawa najipa moyo na ninatia moyo kwamba utapona. Kama maji yanaanza kujichuja hivyo basi ugonjwa ndio unatoka. Lakini kwa bahati mbaya kama maji haya yanajichuja, nikinywa dawa, nisipokunywa dawa maumivu yale nakuwa nasikia kwa ndani, lakini nikinywa dawa au nikiweka dawa yoyote, iwe ni ya unga ya iliyosagwa labda mitishamba au ni dawa ya hospitali, nikiweka tu kwa muda mchache ile dawa haiwezi kukaa kwa sababu ya yani maji yanavyo hali ilikuwa mbaya sana. Sasa mwezi wa 9 Mwaka 2017 ilikuwa mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni zaidi ya mwaka nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima. Ilikuwa mara ya kwanza nimeoga, nimevua blazia haijatoka na ngozi, nikawa nashangaa, mimi nimepona, maziwa yangu nimepona. Nimeoga maji hayajaniwasha, vidonda vimekauka, vimeisha. Niona ni muujiza mkubwa sana. Sasa kutokana na ule ugonjwa nilivyokaa nao kwa muda mrefu sana, kifua kilikuwa kikubwa, maziwa yalikuwa makubwa sana. Na baada ya rehema za Mungu kuingilia kati, baada ya kupona, nikiwa nimesikia andiko linasema kwamba Bwana akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Basi kwa kulifanyia kazi lile andiko nikawa mzima, maziwa yangu yakawa yamepona mpaka sasa. Kwa hiyo vikawa ni vidonda ambavyo vikawa kila nikiangalia najiuliza kwamba Mungu, kwa hiyo maziwa yangu yangekatwa, maziwa yangu yangekatwa. Lakini kitu ambacho nilikuja kumshangaa sana Mungu ni vile ambavyo maziwa yangu yalikuwa makubwa kwa sababu ya ule ugonjwa. Ni kama nikifua nilikuwa navaa 36 brazia, au ni kama nikushona nguo fundi alikuwa anapima 37, 38. Lakini mpaka sasa nakuta kwamba kama ni brazia, nikitaka kuvaa brazia nakuta nimevaa 32 na inakuwa ni kama inakuwa bado inakuwa kubwa. Alafu kama ni nguo fundi anapima 32 na mwingine 31. Basi unaweza kaona, nadhani unaweza kanielewa kina mama, ni kiasi kikubwa sana hapo kupungua kutoka 36, 37, 38 kuja mpaka 32. Kwa hiyo kutokana pia na zile alama ambavyo niliumwa sana, ikawa sasa ni kama yamesinyaa, yapo kwa namna fulani ambavyo siwezi kujua nielezee kwa namna gani. Kuna mtu mwingine nilivyomwambia, alivyosikia ushuhuda wangu akasema, mimi niamini Mungu amekufanya kweli kweli yaone hayo mazao. Nikamwambia ushinde wewe, utakuwa hautaki kuamini. Ukitaka kuamini amini hivyo. Lakini nadhani kwa mtu ambaye anataka kuelewa anaweza kaelewa hapo kwamba kweli, na mimi sikuwahi kujua. Ila baadaye nilipokuwa naona wenzangu nilikuwa nashangaa kwamba mbona mimi siko kama wale. Nikaja kukumbuka, niliumwa sana na Mungu ameziacha alama hizi ziwe ukumbusho wa milele. Na ni kitu ambacho nimekuwa nikisema sana hapa kanisani kwamba mimi namshukuru Mungu ambaye ameniponya, namshukuru Mungu ambaye ameniponya. Ni kweli ameniachia alama, lakini alama ambazo zinazidi kuniliza na kuwa ukumbusho kwa Mungu kwamba Mungu, maziwa yangu yangekatwa, kipi bora, maziwa yangekatwa au hizi alama ambazo zinabaki kama ukumbusho? Basi mimi sikuona kama ni kudhalilishwa vile, kwa sababu ni kitu ambacho nakisemaga sana kanisani na watu wa kanisani wanajua, sio wageni wa neno hilo. Nalisemaga sana mimi mwenyewe kwamba mimi namshukuru Mungu ambaye ameniponya na mtu ambaye sikustahili kabisa. Watu ambavyo wamejiuliza sana kwamba clip kama hizi msingekuwa mnarusha mitandaoni. Hapana, kama nimesema kwamba kama vile ambavyo tungetamani ukifanya jema kila mtu alijue, basi vivyo hivyo ukifanya jema unavyotaka mtu alijue lile jema ili ajifunze kupitia lile jema naye afanye kama vile vile ulivyofanya, basi vile hivyo hivyo mtu akifanya jambo ambalo sio sawa au ambalo haliko zuri, litangazwe kwa kila mmoja au kila mtu alisikie, ili wa kujifunza ajifunze, na ambaye hatajifunza basi huyo atakuwa ni sikio la kufa ambalo halisikii wala haliwezi kupata dawa. Na kitu kingine ambacho wengi wamebaki nacho, wamehisi kwamba mzee ananikataza kuolewa, na wakijua la mchungaji anakataza mtoto kuolewa, kama sasa mchungaji kama anakataza mtoto, sijui kama mtoto kama hutatongoza utaolewaje, sijui nini, mchungaji huyo anakataza. Hapana jamani, watu wa Mungu, hapana. Mchungaji hatukatazi kuolewa, na hususan mimi hanikatazi kuolewa. Mimi mwenyewe ndo nilitaka niwe towashi, mimi ndo nimetaka mwili wangu uwe sadaka ya Bwana milele, na ni kitu ambacho mzee wangu mimi, mzee Bujune, aliposikia hiki kwanza alimshukuru Mungu na alishangaa, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe alivyokuwa darasa la saba. Ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kwa masomo darasani. Basi aliamua, alikuwa anataka kwamba awe yeye awe padri. Katika kutaka kule akawaambia wenzie kwamba mimi mtihani wa serikali nitafanya vibaya, ila mtihani wa seminari nitafanya vizuri, ili nifeli serikali niende seminari nikasome huko huko nisomee upadri. Baadaye watoto wa wenzake wakapenyeza zile taarifa kwa walimu na kwa mzazi wake, wakasema huyu Boni amesema atafanya vibaya mtihani, Bona amesema atafanya vibaya mtihani wake wa serikali ili aende kusoma upadri. Baadaye babake alivyosikia akampeleka sasa shuleni, wakamchapa, wakamwambia unatakiwa mitihani yote ufanye vizuri na seminari uende kusoma, utaenda kusoma serikali. Basi kawa ni kitu ambacho akawa hivyo, akakubali matokeo na akaenda kusoma kwenye shule za serikali. Basi tayari kule yale mazingira akawa kile kitu kinazidi kupotea, na kukutana na wamisionari ambao walikuwa na kauli ya kwamba there is no God, there is no God. Baadaye kile kitu akaja kukipotezea na amechelewa kuoa. Mzee wangu mimi amechelewa kuoa. Amezaliwa mwaka 61, lakini mimi ni mtoto wa Wa pili kuzaliwa katika watoto walio hai, mtoto wa pili, ila ni mtoto pia takiwa ni mtoto wa nne, lakini ni mtu ambaye ni mtu mzima na watoto sisi ni wadogo, isingetakiwa alichelewa kuoa. Na alivyosikia mimi mtoto wake nimetaka mimi mwili wangu uwe sadaka, hakuingilia kati, naye alisema mwanangu, nakuombea Mungu awe nawe katika maamuzi yako, na siwezi kukuzuilia na siwezi kuweka vikwazo vyovyote, kwa sababu mimi mwenyewe nitamani kitu hicho, lakini baadaye nilishindwa kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya wazazi kunisonga na maneno ya hapa na pale, nilishindwa kuendeleza hicho kitu. Lakini kama wewe umechagua hivyo, basi Mungu awe nawe. Na mzee akanibariki kwa baraka zote kwamba niwe na amani. Sasa wengi ambacho wamehisi, wanahisi kwamba mchungaji Mbarikiwa labda alinikataza mimi kuolewa. Hapana. Kama kuna kitu alisema pale, alisema kwamba Sifa anajisahau kwamba yeye anaumwa, alikuwa anaumwa maziwa na baada ya kupona maziwa yake ni kama maziwa ya mzee. Kitu ambacho inatakiwa kwamba hata kama angetaka kuolewa, huyo mtu atakayeolewa naye ampange kwanza, amwambie kabisa kwamba jamani, mtu wa Mungu umenipenda, hey, lakini ujue kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na isiwepo. Na kingine niwahi kusema kwamba mimi wakati fulani, wakati sijaumwa ule huo ugonjwa ambao nilikuwa naumwa maziwa, kulikuwa na kitu ambapo katikati hapa kama kipele ambacho sijui kilikuwa ni kinota kama ziwa la tatu, yani kilikuwa ni kama ziwa, sijajua sasa hivi Mungu mwenyewe amekiondoa, limebaki ni kama ni alama, lakini kitu ambacho kila najiulizaga sana kwamba labda si kingekuwaje, yani ingekuja kuwaje, lakini najua kwamba tunavyoona watu wamevaa nguo wanakuwa wameficha mengi. Sasa kile kitu ambacho mzee alisema pale, alisema kwamba hata kama Sifa angetaka kuolewa, inatakiwa huyo mtu atakayetaka atakayeolewa naye amweleze kila kitu ili kuepusha migogoro na migongano ya baadaye, kwamba kumbe mimi unifiche hiki, ficha hiki, unifiche kile kitu ambacho kimekuwa kikisababisha ndoa za watu wengi kuvunjika. Kwa hiyo ieleweke kwamba mchungaji hakatazi kuolewa na hanikatazi kuolewa kabisa, na hajawahi na hajawahi kabisa, usimuelewe vibaya, ila mimi mwenyewe nimetaka mwili wangu uwe sadaka ya Kristo milele. Na kitu kingine watu wanajiuliza sasa, Sifa basi kwa kama ni hivyo, najua wengi ambao walikuwa wanasubiria, yani mtu ambaye alikuwa anaomba kwamba uwezi wewe kuishi mwenyewe, uwezi kuishi bila mahusiano, huwezi bwana, utakuwa sasa. Najua ni mwanya ambao watautumia au watatafuta waongeje ili waseme hauwezi kuishi mwenyewe, natakiwa hapo uolewe, mambo yatakuzidi, maji sijui mtazidi unga na nini. Ila mi najua kwamba sadaka ya Bwana sikubahatisha, na Mungu kunichagua mimi, aliwaona mabinti wengi, ila katika wote akanichagua mimi. Na hiyo Mathayo 19 mstari wa ukianza mstari wa 12 unavyozungumza kwa habari ya toashi, yani toashi mtu ambaye ametaka kuishi bila mme au mke. Amesema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokee, sio anayeshauriwa, sio aliyelazimishwa, sio aliyeshawishiwa, ila awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Na akasema kwamba sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Sasa mimi nimejipima nikajua kwamba ili naliweza. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Mimi nimejipima nikajua kwamba ili naliweza. Sasa wengi wamejiuliza, basi Sifa aache utoashi hapo hataweza. Hapana. Mimi najua kosa litatumika kama ngazi ya kuwafundishia watu wengine, na mwingine anaweza sione kosa hili kwa ukubwa sana, yani anaweza akachukulia tu kwenda sasa hapo kuna kosa gani? Yani mpaka hapa nimeongea na maliza, unakuta mtu hajaona kosa hadi kosa langu liko wapi. Ila mimi ninachokijua ni kwamba kazi ya mtu wa Mungu ni kuchambua ubaya kwa sura vile, yani kuchambua ubaya kwa sifa zake bila kuficha ficha, ili mtu ajue ubaya ule na ukubwa wa ubaya huu, aweze kutubia ubaya huo, na yamkini rehema za Mungu ziweze kumfikiria. Na kazi ya mtu wa Mungu ni kutangaza. Sijai kuona mtu wa Mungu aliyeagizwa kupongeza, sijai kuona mtu wa Mungu aliyeagizwa kusifia na kutangaza. Nimeona katika maandiko mtu wa Mungu anatumwa asimame kwenye mlango wa hekalu amwambie kila anayeingia kwa habari ya makosa yake, kwa habari ya mambo ambayo anayafanya sio sawa mbele za Mungu, ili atengeneze vizuri mambo hayo, aendelee vizuri na Mungu wake. Basi najua mtu ambaye anataka kujifunza atakuwa amejifunza, lakini yule mtu ambaye hawezi kujifunza anaona sijui nini, simlazimishi, kila mtu atafikiria vyovyote, na najua ni mwanya ambao kila mtu anaweza kuutumia kwa namna atakavyoona vyema, yamemshinda atamshinda, lakini niseme tu tupeane muda. Mimi ni yule yule ambaye nilisema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, bado nasema hivyo hivyo, Kuishi bila njia mbadala inawezekana. Kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na wala kuishi bila njia mbadala inawezekana. Sasa wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba huyu mtu anajuaje mambo kama hayo? Sasa hicho ni kipande tu ambacho tulirusha kwanza pale mchungaji. Yaani sio ni kama alinisema kwa sababu yani haturushagi vingi huko nyuma, ibada nyingi zilikuwa hazirushwagi hivi. Yani tumeanza kuwa live ni mwaka mmoja hivi kwamba kila kitu kinakuwa live kinachoendelea kwenye ibada zetu, kitaka kwamba sisi tumekutaka tuwe nuru ya ulimwengu, watu wajifunze kupitia makosa yetu na kupitia maisha yetu. Sasa mtu mwingine ambaye hajawahi kuona, yani hapo mimi naona mzee aliongea kwa namna ambayo yani kwa namna ndogo sana. Mimi kila mtu namwambia kwamba mzee ananipenda sana, na sisi tunajua kwamba ibadani ni nyumba ya hamasa, ni nyumba ambayo tunakuja tuambiwe makosa yetu yafanyie kazi ili tuendelee kupiga hatua na kutumia makosa yale kupiga hatua, kuyatumia kama ngazi ya kumsogelea Mungu. Mfano ile siku ambayo mchungaji mzee alichukua simu, basi unaweza ukashangaa mdogo wangu wana ambaye unamuona kabisa kila siku tunakuwa tunatoa clip tunacheka, alinitania, alisema wewe Sifa, mimi naogopa hata usije ukashika simu yangu. Sema wewe mzee akijua sitajua kwamba nimekutumia, nimekupa simu yangu, namba ya huyo kijana unaye kichwani, ukaanza kumwambia usitume message, mzee amechukua simu. Sasa unaona ni mazingira ambayo yani ni mazingira ambayo ni rafiki yangu, ni mtu wa karibu sana, lakini ni mdogo wangu kabisa ambaye ananipenda na ninampenda sana. Lakini pale unaona kwa anasema akiwa anajua kwamba sisi hatulei ubaya, sisi ubaya tunauita ubaya na wema tunauita wema. Kwa hiyo jema lolote tutaitumia kama ngazi ya kuwafundisha watu wengine, lakini pia na baya lolote au kosa lolote tutaitumia kama ngazi ya kuwafundisha watu wengine ili waendelee kumsogelea Mungu. Namshukuru Mungu kwa watu wote ambao wananipenda. Walivyosikia hivi, wengi waliumia kwamba huyu mtoto ameangukia wapi tena. Wengi waliumia kwa mioyo ya dhati kabisa kwamba mtoto amepotea huyu, imekuwaje jamani? Hapana jamani. Wengi waliniombea, lakini wengine pia walifurahi na kusema bora tulijua hawezi kufika popote, huyu amemkuta huyu. Kila mtu aliwaza vyovyote ambavyo aliwaza, lakini uliyeniwazia vyema na kushukuru, uliyeniwazia vibaya nawe pia na kushukuru. Lakini uliyeniwazia vibaya na kuona kwamba labda siwezi kufika popote, nisiseme sana, ila niseme kwamba tupeane muda, nipe muda, nipe muda, muda utakaoona wewe unipe, na ninaamini utaendelea kujifunza mengi na utajua kabisa nini maana ya wokovu. Na ninajua kwamba uliyesikiliza mpaka mwisho umejifunza kitu na umejua kikosi kazi ni watu wa namna gani, wamejengwa kwenye msingi ya namna gani, kwa nini kanisa liko vile na kwa nini iko hivyo, kwa nini naamini kwamba kuna kitu mtu amejifunza, na kama kuna kitu mtu hajaelewa nitazidi kuweka sawa, na kwenye comment nitazidi kuweka sawa, na kama kuna comment ambazo zitahitaji kuzijibu kwa namna ya maelezo kama hivi, na zenyewe nitazijibu ili kila mmoja aelewe. Hongera kwa kunisikiliza, na neema ya Kristo ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Nimalizie kwa kusema kwamba ukikosea ukajijua umekosa, usivunjike moyo na kuona kwamba uachane na umwache Mungu ukafanye mabaya moja kwa moja. Hapana, uliza tena rehema za Mungu. Ninaamini kwamba Mungu anaweza kukurehemu na kosa hilo likatumika kama ngazi ya kuwafundishia watu wengine, na kwa sababu hiyo Mungu akakuamini na kukupenda zaidi ya vile alivyokupenda mwanzo. Ukikosea usikubali kuishi sawa na lile kosa lako, tafuta kurekebisha kosa lako na kuendelea kutimiza wajibu wako kama mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuweka duniani, amekuacha hai akiwa anaamini kwamba kuna jambo unaweza kufanya kwenye ufalme wake. Niishie hapo na nikutakie kila la heri wewe uliyenisikiza mpaka mwisho. Najua kwamba kuna kitu utajifunza. Amen.